Ni mwaka 2020 tunavyoanza hivyo, na nakukaribisha katika kipindi cha Nyota wa Wiki, kipindi cha kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2020. Mimi ni Janet Leonard, na kipindi hiki mwaka huu tunayo mengi ambayo tumekuandalia mazuri ambayo najua utafurahi sana na kukutanisha na wale watu ambao wamefanya mambo makubwa kwa ajili ya taifa letu kwa miaka ile. Yamkini uliwahi kuwafahamu ama hata hakuwahi kufahamika, lakini yako mambo ambayo tunajivunia kwamba waliyafanya na leo bado wapo. Tunataka tufahamu wanafanya nini na tunajifunza nini kutoka kwao, mchango wao katika maendeleo ya taifa letu ni upi. Na leo napata bahati ya kufungua mwaka huu na Mama Shamim Khan. Huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, lakini pia amekuwa naibu waziri kwa nyakati tofauti tofauti. Yako mengi na mazuri sana ambayo nina hakika utafurahi kuyasikia kutoka kwake. Lakini kwa ufupi nataka nikupatie kufahamu historia yake fupi sana, alafu nitakaporejea nitakukutanisha naye. Shamim Khan, mwanamke shupavu aliyetumikia taifa kwa uzalendo uliotukuka katika nyadhifa mbalimbali kuanzia ualimu, afisa elimu, mbunge mpaka naibu waziri. Mwanamke huyo shupavu alitumikia jimbo la Morogoro mjini tangu mwaka 1985 mpaka 1990 na baadaye kuwa mbunge wa viti maalum kwa miaka 10 zaidi. Shamim anajivunia kuwa Mtanzania na huona fahari kuvaa vazi la kitenge hasa anapokuwa mataifa ya ughaibuni. Mwaka 2019 Januari alipewa tuzo ya heshima kutoka kwa Rais wa India kutokana na utendaji wake uliotukuka akiwakilisha Watanzania wenzake wenye asili ya India. Shamim Khan anajivunia mumewe Bwana Akhtar Parker aliyemshawishi kugombea ubunge akiamini uwezo alionao mke wake.
Aliyenisukuma kuchukua fomu ni mume wangu, maana aliniona na uwezo. Umenielewa? Mimi nilikuwa naogopa.
Naam, kwa kifupi huyo ndio Shamim Khan, na sasa rasmi ni kukutanishe naye. Mama Shamim Khan, karibu katika kipindi cha Nyota wa Wiki.
Asante sana, asante sana, na we karibu na wenzako wote, kila la kheri na we pia.
Nashukuru. Heri ya mwaka mpya. Hongera kwa kuona mwaka.
Tumeuona na tunamshukuru Mungu, kumshukuru Mungu.
Ni kweli jambo la kumshukuru Mungu. Kipindi cha Nyota wa Wiki kimepata bahati sana mwaka huu kuanzia nyumbani kwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni bahati kubwa.
Na mimi binafsi ninafurahi na nimejiandaa kuweza kujifunza mambo mengi kutoka kwako. Mama, natambua kwamba mwaka jana mwanzoni, nadhani wakati kama huu, ulipata tuzo ya heshima kutoka kwa Rais wa India. Hebu tuambie kidogo kuhusiana na tuzo hiyo, ilikuwa ikihusu nini?
Tuzo hii inatolewa na serikali ya India kwa Wahindi wanaoishi katika diaspora. Kama vile mimi ni Mtanzania mwenye asili ya Kihindi na naishi Tanzania. Kwa hiyo wale Wahindi wenyewe sasa wa India wanawafuatilia wafanyabiashara na professions zingine kama wahandisi na kama watu wa dini, viongozi. Sasa huwa wanatoa tuzo kwa watu wachache sana, kwa sababu Wahindi kama unajua wako kila nchi, kila kona ya nchi Wahindi wapo tupo. Sasa tunafanya nini? Wao wako kama watchdogs, wanatutazama tu tunafanya nini. Sasa jicho lao likanifikia mimi kupitia balozi wa India aliyekuwa hapa. Na mimi kwa bahati nzuri nimekuwa mwalimu, afisa elimu, lakini pia nikawa mbunge wa kuchaguliwa mwaka 85. Na kwa bahati nzuri nilikuwa mbunge pekee mwanamke katika bunge la Tanzania toka mwaka 1985 mpaka 1990, miaka ile mitano, nilikuwa mbunge pekee wa kuchaguliwa.
Wa kuchaguliwa. Tutaliongea hilo baadaye kidogo.
Kwa hiyo na nikawa naibu waziri, lakini pia katika kipindi hicho hicho tulikuwa tunawasaidia wazee, watoto yatima na watu wengine. Sasa ilivyoonekana kwamba mimi nimefanya kazi hizi, walivutiwa. Ndio maana niliitwa Delhi. Kwa bahati nzuri sana, balozi wetu wa India, wa Tanzania aliyekuwa Delhi alinisupport sana, alimtuma mwakilishi pale nilipokuwa napokea tuzo kwa sababu ya furaha, kwa sababu ni Mtanzania, nimelelewa hapa, sawa, mimi ni sikatai, ni Muhindi, lakini ni Mtanzania na kwanza. Tuzo hili hawa Wahindi wanayo kuwatambua Wahindi wanaoishi nje ya India. Kwa mfano mwaka jana kama mwezi kama huu tuliopewa za tuzo hizo tulikuwa watu 30 kutoka ulimwengu mzima, 30.
Oho.
Kutoka Tanzania mimi nilikuwa peke yangu. Na unajua Wahindi tuliopo katika dunia hii tuko wengi zaidi ya milioni 5. Sasa kati ya milioni 5 mimi nikaonekana. Namshukuru Mungu. Kwa Tanzania hapa tuzo mimi ni watatu kupewa tuzo. Wa kwanza kama utakumbuka alikuwa Sir N.D. Chande, Mzee Chande marehemu.
Marehemu.
Yeye alikuwa wa kwanza. Wa pili alikuwa Dr. Kanabar wa hospitali gani hapa mjini, na mimi nikawa watatu.
Nikupongeze sana. Kwako wewe ilikuwa ina maana gani tuzo hiyo? Uliipokeaje?
Kwanza nilipokea kwa mshangao, yaani wala sikujua kuna nini, nimefanya kitu gani. Unajua wewe mwenyewe huwezi kujua unachokifanya.
Ulikuwa una wazo labda ulitamani kwamba alivyopata Sir Chande na wengine, ulitamani kwamba na mimi siku moja natamani nije nipate tuzo hii?
Wala siku moja hata.
Hukuwa hata kuwaza.
Yaani kasema mtu mimi mdogo niko hapa Tanzania, nimefanya kitu gani kikubwa? Na kati ya wanawake tuliopata tuzo, kila mmoja alivaa nguo za Kihindi. Mimi peke yangu nilivaa kitenge.
Kitenge nilikuona kwenye ile picha. Kwa hiyo uzalendo ulikuwa Kitanzania zaidi.
Na hutaamini, waandishi wa habari wote wa India walinikimbilia mimi. Na walikuwa nagusagusa. Naona African print? Naambia yes. Do you speak a bit of Hindi? Naambia kidogo naongea, nawaelewa, kwa hiyo mkinisema nitajua. Basi it was fabulous kupata tuzo katika nchi ambayo sio yako, unajisikia.
Kwenda na kitenge, umevaa nguo ya kitenge, inaonyesha namna gani unajivunia wewe kuwa Mtanzania.
Mimi nimejivunia sana Utanzania wangu, kwa sababu mimi ni mtu wa hapa, nitazikwa hapa hapa. Wazazi wangu wote wamezikwa hapa, moja kazikwa Dar, moja kazikwa Morogoro, na mimi Mungu akinijalia nitazikwa hapa hapa.
Mama, mimi ninavyofahamu Wahindi wengi hujihusisha sana na biashara. Wewe kitu gani kikuvutia kwenda kusomea ualimu?
Mimi nilipokuwa shuleni, kila nikimwona mwalimu anafundisha na anasema na mimi lini nitakuwa mwalimu. Mimi hii habari ya biashara mpaka leo hata kuhesabu hela ukinipa nashindwa. Naona ukinikalisha dukani ndio kabisa naona kama nasinzia. Naona mimi napenda kazi ile ya kujihangaika. Naona mara uko hapa, mara uko kiwanjani unacheza na watoto netball, mara uko huku, mara unafundisha hiki, mara uko na science apparatus, mara hivi, mara siku ya utamaduni nafundisha ngoma za Kiswahili na za Kihindi. Nimewahi kufundisha ngoma za Kihindi wakati huo.
Na tulikuwa tunacheza Jamhuri Stadium pale Morogoro.
Aha.
Kwa hiyo mimi mambo ya biashara kwa kweli sijui, Mungu anisamehe, lakini hapana, mimi napenda kuhangaika.
Yaani umesema kuhangaika.
Kuhangaika, najitafutia mwenyewe, naona fahari.
Na ulikuwa ukifundisha shule gani?
Mimi Morogoro nilifundisha, shule ya kwanza ilikuwa Kilakala, ndio first posting.
Ah, Kilakala. Ulikuwa unafundisha masomo gani?
Kilakala. Nilikuwa nafundisha English, Maths and Science.
Aha, kwa hiyo ni mwalimu wa sayansi.
Lakini siku hizi nimesahau sahau. Siku hizi umri pia umenitupa mkono.
Ni lini uliamua sasa kuingia katika siasa?
Mimi nilivyokuwa mwalimu, na mpaka leo ni mwalimu, kama vile Mwalimu Nyerere, hatuwezi kusema.
Mhm. Mm.
Nilikuwa na hesabu kura wakati huo chama hiki kimoja.
Mhm.
Kila mwaka, kila miaka mitano na tuko halmashauri pale ya mji wakati huo tunahesabu kura walimu.
Mm.
Maana wakati huo walimu si unajua tena tulikuwa na
Ndio kazi mlikuwa mnafanya, ndio watu mlikuwa mnaaminika sana kwenye jamii.
na walikuwa wanatuamini. Kwa hiyo nimehesabu kura za mzee Jamali vipindi hivi vinne.
Vinne.
Anakaa pale na mke wake.
Mm.
Sasa mimi kila nikihesabu naambia, huyu kafika fikaje hapo?
Mm.
Na mimi je, Mungu? Na mimi je? Kwa kuwa tulikuwa wakati huo kwetu, wakati wa sisi tulikuwa tunafundisha elimu ya watu wazima.
Mm.
Tunaenda katika nyumba hizi za mabalozi, hawa mabalozi wa nyumba kumi.
Mhm.
Basi pale jioni umechoka, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa unaingia sasa pale kwenye kata yako.
Mhm. Mm. Mm.
Fundisha.
Mm.
Naona unahangaika, unahangaika, unafundisha, unawapa mitihani pia wakati huo.
Mm.
Kunakuwa na sikukuu ya elimu ya watu wazima, unagawa vyeti.
Mhm.
Naona nikasema sasa hawa wote kweli hawatanipa mimi kura. Kwa hiyo sisemi, naongea mimi na aliyeniumba.
Mm. Mm.
Sasa mzee Jamali alivyoamua ku step down, kusema sasa mimi basi, nikasema sasa kiti kiko wazi, sitamuzi mtu.
Eh. Ehe.
Nikaingia.
Kaingia.
Na wakati huo chama kimoja. Kwa hiyo tulijitokeza watu wengi tu kama 30, 35, naona.
Mm.
Alafu tukachujwa. Katika mchujo mimi nikatokea mtu wa pili. Mtu wa kwanza alikuwa baba moja wa huko huko Morogoro, Mluguru mmoja, Omari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo majina yalivyorudi yakarudi jina la kwanza na la pili la kwangu.
La pili la kwako. Mhm.
Sasa vijana wengi niliowafundisha wote wana miaka 18 na zaidi.
Mhm. Mhm. Ehe.
Wazazi
Faida ya kuwa mwalimu sasa.
ndio faida ya kuwa mwalimu.
Ehe.
Wazazi wenzangu, naona nilikuwa nasimama tu.
Mhm. Mhm.
Huyu tunamfahamu maarufu, na neno hilo maarufu, lakini hapana, yale maswali matatu yalikuwepo.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano mimi swali moja ambalo lilikuwa naulizwa, nilikuwa nacheka peke yangu.
Mm. Mhm.
Swali moja, wewe ni una asili ya Kihindi, si utatufundisha hapa, utatuletea mambo ya Uhindi hapa?
Mhm.
Hana. Sasa mimi nilikuwa najibu, mimi si nimekuwa mwalimu hapa miaka yote hii, serikali imeniamini, nilikuwa nafuata taratibu zile zile miaka yote hii, hivyo mimi nimewafundisha watoto wenu utamaduni wa Kihindi, si nilikuwa nafuata utamaduni wa hapa tu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hebu nipeni kura zenu huko.
Mm. Eh.
Basi watu jingine,
Eh.
Wahindi wenzako wanakaa pale juu, wakituona sisi wanatutemea mate, wewe utafanya nini?
Mm. Mhm.
Nikaambia kwanza, kusema Wahindi wote wanatema mate si kitu kizuri.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo leo mimi nikisema kabila fulani ina kaiba labda mmoja, siwezi kusema kwamba kabila lile wote ni wezi.
Mm. Yeah. Ni wezi. Ehe.
Sasa kama kuna mtu ambaye anatema mate, basi yule ndio atahukumiwa, sio wote.
Mm. Sio wote. Mm.
Sasa na mimi pia jamani, mimi kwanza nyumba yangu iko mtaa wa Konga, nakaa chini kwa
Iko chini. Ehe.
basi ile ile kuku babaisha.
Mhm.
Lakini pia mwanamke,
Mm.
Najua ndio changamoto hizo wanawake. Utaweza wewe?
Ehe.
Utawewe ni mwalimu. Pale kuna mambo ya viwanda, kuna mambo ya mazingira.
Mm.
Naambia mwalimu ana knowledge kubwa, lakini si wako wataalam.
Mhm. Mm.
Huwezi kufanya kazi peke yako, unafanya kazi na wataalam.
Mm.
Kwa hiyo tutasaidiana na nyinyi pia mtanishauri.
Mhm.
Sasa si mmenichagua au mtanichagua?
Mm.
Najua mtanichagua na mtanishauri.
Mhm.
Na wakati huo chama kimoja wanakuwa wanakuja mpaka ofisini.
Mm.
Tunaomba hiki, tunaomba daraja, tunaomba hiki, tunaomba shule. Kwa hiyo lazima uwe mchangamfu, na unapoulizwa maswali usikasirike. Linakuuma lakini usikasirike, usionyeshe.
Mm. Mm.
Ukimaliza sasa unaingia ndani yule, lakini unasema si kitu. Kwanza nilipoenda kuchukua fomu ile, nafika tu kuchukua, aliyenisukuma kuchukua fomu ni mume wangu, maana aliniona na uwezo.
Mhm. Mhm.
Umenielewa? Mimi nilikuwa naogopa.
Mm.
Mpaka siku ikabaki siku moja, akanipigia simu pale nilivyokuwa afisa elimu pale.
Mm.
Akanipigia simu akasema leo urudi na fomu. Nikapanda juu kwa mkurugenzi pale, nikaona vijana wote walikuwa wanaume.
Mhm.
Sasa ile kufika tu, mwalimu vipi? Naambia nimefuata fomu. Kwanza wakanitizama. Umefuata fomu za nini?
Mhm.
Mbe fomu ya kugombea ubunge. Basi naona wananipa fomu ya viti maalum. Nikamwambia mimi fomu hiyo sitaki.
Mhm.
Mimi nataka fomu ya jimbo. Wameniconvince.
Mm.
Wamejaribu sana kuniconvince kwamba sitapita hapa.
Wakwambia chukua viti maalum.
Chukua hii. Nikamwambia kama sikupita, kwani nimeua? Sijaua. Sina jaribu tu.
Eh, eh.
Na uwezo nao, umri umeruhusu, mimi ni Mtanzania.
Mhm. Mhm.
Kama sikupita, si kazi yangu ipo ya ualimu, nitaendelea, lakini nipe hii.
Naendelea na kazi yako.
Tumezozana, mwishoni nikamwambia kama hamtaki kunipa mimi naenda kwa mkurugenzi.
Mhm.
Ndio wakanipa. Sasa kuna dhana potofu, mwambia ni mwanamke ndio sifa. Hapana. Kuwa mwanamke kugombea kwa sababu wewe ni mwanamke sio sifa hiyo.
Mm.
Lazima uwe na ujuzi, lazima ujitume, lazima ujithubutu.
Mm.
Naona usiseme kwa sababu mimi mwanamke taenda kugombea. Elimu unayo ya kutosha?
Mhm.
Unaweza kujibu maswali?
Mhm.
Ukiulizwa, maana pale kinatakiwa ni general knowledge.
Mm.
Utaulizwa swali lolote kutokana na ile ilani. Na katika ilani ukipitia utaona kuna kipengele cha kila aina.
Mm.
Ukienda kwenye mazingira yapo, ukienda kwenye kilimo.
Mm.
Kwa hiyo you have to be well equipped.
Hebu niambie sasa, ukiwa mbunge katika jimbo hilo la Morogoro mjini, ni mambo gani ambayo uliyafanya na hata leo unajivunia kwamba ulifanya kwa ajili ya wananchi wa jimbo lako?
Mimi najivunia sana kwanza ni elimu, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha.
Wa maisha?
Na pale nilikosoma mimi Moroseko, tukajenga vyumba vitatu vya madarasa, nikaweka na samani pamoja na umeme. Na hadi leo hata nyumba yangu pale Morogoro lazima nipite Moroseko ndipo nifike nyumbani kwangu Forest. Halafu pia ni mapadri.
Mhm.
Kama umefika Morogoro pale Mlima Kola, unapoingia Morogoro mkono wa kushoto ukitoka Dar, unakuta nyumba nyingi za mapadri.
Mm. Mm. Eh.
Sasa pale siku hizi Morogoro wanaita Vatican City.
Ehe.
Sasa wale mapadri wakanifuata
Mm.
ofisini. Tumekuja, hatuna maji.
Mhm.
Kasema sasa ni tena wakati huo wazungu hujua mapadri.
Mhm.
Nikamwambia, give me one day please.
Mhm.
Nikaenda idara ya maji. Nikamwambia pale maji hamna, wamekuja wale wazungu.
Mhm.
Na mapadri of course walikuwa wanaishi wanatutumikia sisi.
Mm.
Wakasema mama, hii plani ipo, tatizo hapa ni fungu.
Okay.
Nikasema basi tupange kikao, sisi tutakwenda kwa mapadri safari hii na nyinyi wataalam na plani zenu.
Mhm. Mhm.
Tukapanga siku, tukaenda.
Mhm.
Kufika wazungu, nimewaambia wale mapadri wale, sijui wako Franciscan, sijui na yale mengi wengi tu.
Mm.
Nikasema mimi plani ipo, sasa tujenge maji.
Mhm.
Na wao wakasema tupe wiki hii tutaongea na makao makuu yetu.
Moja. Mhm.
Siku ilivyofika tukaenda, wote walikubali kutoa hela.
Oh.
Walivyogawanya namna gani sijui, isipokuwa tulianza kazi,
Mhm. Mhm.
vitu vikanunuliwa, vifaa vikanunuliwa, utaalamu umetoka kwetu serikalini, maji yakavutwa kutoka Mgolole milimani pale kwa masista.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna convent moja inaitwa Mgolole.
Mm.
Maji yakavutwa mpaka kwenye reli kuu, reli ya kati.
Mm.
Sasa pale reli ya kati tukagota kwa sababu treni zinapita.
Mhm. Mhm.
Sasa tufanyeje?
Mm.
Andika barua kwa waziri muhusika. Wakatupa masaa 4 5, kwa kipindi hiki malizeni.
Mm.
Ilibidi tuwasimamie isije treni ikapata.
Ikapita hapo ikawa changamoto.
Tukapitisha maji.
Mm.
Leo pale Vatican City wanakunywa maji kwa sababu ya ushirikiano.
Mm.
Halafu hayo hayo maji kama imefika pale Mazimbu, zamani kulikuwa na kambi ya ANC, African National Congress of South Africa, wakati bado hawajapata uhuru.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa kwa nje pale kulikuwa na kijiji kimoja, wale wa Afrika Kusini wale wakimbizi, kijiji kile wakakiita the Dark City.
Oh.
The Dark City. Nikasema kuna nini? Nikafika.
Mm.
Kufika pale nikaona kweli hamna maendeleo.
Mm.
Watu wanalewa tu, wamekaa tu. Kuna nini? Mama, hapa hatuna maji. Unaona bomba hili kubwa linafika kwa wakimbizi, tusaidie maji.
Mhm.
Nikatoka pale nikaenda kwa wakimbizi, kwa mkubwa wao alikuwa anaitwa Comrade Maseko.
Mhm. Mm. Ehe.
Nikamwambia, bwana we, watu wangu pale wanahangaikia maji. Akasema, can you write a letter? Nikamwambia no problem.
Mm.
Nikaandika barua nikampelekea. Siku moja akanipigia simu anasema, oh, wamekataa. Nikamwambia, eh? Mwalimu Nyerere na sisi ndio tumewasimamia nyinyi mpate uhuru.
Mhm.
Leo mnaninyima mimi maji kwa ajili ya hawa watu. Naambia napeleka taarifa kwa wakubwa wangu.
Mm.
Kusikia vile wakaturuhusu. Basi Jumapili moja
Eh.
tukakutana pale alfajiri saa 11, mwenye jembe, mwenye msururu na wataalam of course.
Mm. Mhm.
Tukachimba huko tukaweka maji yetu, maji yakaanza kumini.
Na wewe ukiwa una jembe.
Sasa wewe utasimama hivi na wewe unataka kura tena huko.
Mama, nikupongeze sana kwa ajili ya mambo mazuri ambayo umeyafanya katika jimbo lako la Morogoro. Najua yamenufaisha wananchi wengi sana wa Morogoro na hata leo najua wanakukumbuka vizuri sana. Wanakumbuka Mama Shamim Khan. Mimi yako mengi mimi najua ambayo bado natamani tuendelee kuyaongelea.
Nawashukuru sana.
Hatujaongelea kabisa nafasi yako kama naibu waziri wa viwanda, lakini nafahamu pia kwamba wewe unayo nafasi nzuri BAKWATA, ni mwenyekiti, ndio? Aha, tunataka tujue pia namna ambavyo unaitumikia BAKWATA, lakini pia unavyotumikia pia wananchi wa Tanzania. Najua mpaka sasa bado upo mchango wako mkubwa.
Kubwa.
Tufahamu pia masuala ya familia, wewe kama mama, naibu waziri, mama, mke. Mwanzoni umeniambia kwamba aliyekushawishi wewe kuingia katika siasa ni mume wako.
Ndio.
Nataka tuifahamu nafasi yake kwako iko vipi, tuweze kujua pia kwa katika nyanja hizo. Sasa niruhusu tu wiki ijayo niweze kurejea tuweze kuyaongea haya tuyamalizie vizuri, muda ukiwa unaturuhusu vizuri sana.
Asante sana. Inshallah Mungu atatukutanisha kesho.
Basi tuonane wiki ijayo.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Nyota wa Wiki, tutaishia hapa kwa siku ya leo, lakini kama tulivyokuahidi kwamba wiki ijayo tutaendelea na maongezi na Mama Shamim Khan, yako mengi ambayo utaweza kujifunza kutoka kwake. Mimi ni Janet Leonard, tuonane wiki ijayo. Asante.